Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuondoa matangazo kwenye simu yako ambayo huwa yanakuja bila taarifa yoyote wala idhini yako. Pia inasababisha kukufanya wewe kudownloadika application za ajabu ajabu kwenye simu yako bila idhini yako. Hivi ndivyo tunavyoweza kuondoa matangazo hayo kwenye simu yako. Utaingia kwenye Google na baada ya kuingia kwenye Google utaandika maneno haya yafuatayo. Utaandika neno ad blocker, I mean ad block, sorry, ad block, ad block plus APK kama ilivyoandikwa hapo, na utaandika kama hivyo, alafu uta search. Wakati una search zitakuja mfano wa hizi website ambazo unaweza kudownloadia hiyo apps ad blocker. So utakliki hii ya APK here. Kwa hiyo utabonyeza hapa ad blocker 1.3 APK na itakuja kama hivi. Na baada ya hapa kinachofuata ni kuidownload, na utaklik neno hili download. Utapiga tena neno start download, alafu utapiga okay ili application yetu iweze kuwa imeingia. Na imeshaingia, so utaifungua na itakuwa tayari kwa ajili ya kuinstall kwenye simu yako. Kwa hiyo utainstall hapa. Hili zoezi wakati nalifanya, hakikisha simu yako ipo rooted, yani umesha root ndio unaweza kuitumia hii application na kuweza kusitisha matangazo kwenye simu yako. So hii ndiyo application yetu na haya ndo nani. Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya ni simple tu. Aidha umeona hapa kwenye filtering hii inakwambia ads filtering is enough. So wewe utakachotakiwa kufanya ni kuweka on tu, wala isiwe off. Kwa hiyo kwa sababu ishaingia ishajiweka yenyewe on, so haina nani, ila ikijiweka off, so itabidi uweke on ili kuweza kusitisha hayo matangazo ambayo yanakuja kwenye simu yako. Hai, karibu Yusuf. Hapo nishamaliza. Subscribe Yusuph TV ili wa kwanza kupata kila new update inayotufikia hapa.